Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nina topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba umejitoa sana ili kuokoa ndoa yako au mahusiano yako na hakuna chochote kinachosaidia. Ni nini ufanye? Yaani imefikia ile level kubwa kwenye maisha, unajitoa sana, unapambana sana, umepiga, yaani umefanya kila kitu ili mradi uokoe ndoa yako au mahusiano yako, lakini yote yamegonga mwamba. Kisa ni haya, lakini baada ya hapo nitakupa ni nini cha kufanya. Cha kwanza kinachosababisha ndoa ishindikane kuokolewa, mwenzako haoni tena thamani ya ndoa yenu. Cha pili, mvuto umepotea. Na mvuto kama ninavyowafundishaga kila siku, mvuto unaweza utokane na maneno, kelele, au mwenzako alikuwa anahitaji kitu fulani yeye ameshapata, au inawezekana kuna watu wa nje wameweza kuleta uchonganishi, au muda mwingine ni mtu ambaye anatoka nje ya mahusiano, kwa hiyo yale mahusiano ya ndani ameshayaona si ya thamani. Lakini kitu cha tatu, usaliti. Kama ni msaliti, mpenda zinaa, itakuwa ni rahisi sana kuvunja yale mahusiano au yanakataa kuokolewa, sababu utapambana sawa, umweke sawa, lakini tamaa zake sasa za mwili utafanyaje? Lakini kitu kingine, marumbano. Kama marumbano yasiyokwisha yanaendelea ndani ya ndoa yako au mahusiano yako, basi ile ndoa itakuwa ni ngumu kuokolewa. Unachotakiwa ni kuhakikisha unakwepa marumbano, migogoro na maneno yoyote yasiyo na maana. Lakini kitu chengine ni usalama na amani vimepotea. Kama mme hapati amani na mke hana usalama kwenye yale mahusiano, basi yale mahusiano yataweza kuleta changamoto ya kutoweza kuokolewa. Lakini hofu na Mungu hakuna, ina maana adui amepata mlango, hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana kuokolewa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo hakuna hofu na Mungu hakuna amani. Lakini kitu kingine, hautaki kujishusha au kuomba msamaha. Ukiwa unaona wewe au mwenzi wako hakuna anayetaka kujishusha, hakuna anayetaka kuomba msamaha, hakuna anayetaka kuachilia na kusamehe, hakuna ambaye hataki aonekane yeye ana ubavu, ameshinda, ndugu yangu, hakuna maelewano. Sehemu yoyote ambapo kila pande inataka kuonekana imepatia, iko sawa, ndugu yangu, hako hakuna amani. Lazima ifikie hatua moja awe tayari kujitoa, kujiengua, kushuka, kwa sababu nature ya mwanadamu ana kiburi, ana majivuno, ana ukaidi na anajiona yeye ndo yuko sahihi. Kwa hiyo ikitokea nyote mkafika hiyo level, ina maana hakuna amani. Lakini kitu kingine inawezekana ni kiburi na majivuno vimetawala. Mwenzi wako ana kiburi au una majivuno, kwa hiyo anajiona yeye ni bora zaidi ya mwenzi wake, anajiona yeye wa thamani, lakini pia haambiliki, hashauriki wala hataki maoni yoyote. Ukiona mtu wa vile uko naye, ndugu yangu, mnakoelekea ni pabaya. Lakini pia unajilinganisha na ndoa au mahusiano ya watu wengine. Ukiona mmefika hiyo level, kulinganisha ndoa yenu au mahusiano yenu na watu wengine, mbona fulani yuko hivi, mbona ndoa fulani iko hivi, mbona fulani na fulani wanaishi hivi. Sasa ukiona unachukua unapachika hayo kwenye ndoa yako, kumbuka kila mwanadamu ni tofauti, kwa usitake kuiga. Kuna vitu utajifunza, lakini si lazima mwenzi wako awe hivyo, kwa sababu kila mwanadamu ana nature, ana tabia na ana mapendeleo yake. Lakini kitu kingine, unakwepa majukumu yako. Ni mwanaume haumtunzi mke wako, ni mwanaume hauhusiki kwa watoto, ni mwanaume umeishi kama mme suruali ndani ya ndoa. Sasa hiyo level ni level mbaya sana ambayo inalenga kuharibu mahusiano, inalenga kuharibu ndoa, inalenga kuharibu upendo uishe ndani ya yale mahusiano. Lakini kitu kingine, hujui kanuni za ndoa, haujui kanuni za ndoa. Kanuni za ndoa ni zipi? Kuna kitabu changu kinazungumzia juu ya kanuni za ndoa, namna ya kuweza kumtreat au kumhandle mwenzi wako, namna gani ufanye ili ndoa iwe na furaha, ni mambo gani ya kuzingatia ili mwenzi wako awe na furaha, ni vitu gani vya kufanya na vitu gani ambavyo si vya kufanya.
Hayo yote nimefundisha. Kwa hiyo ukiweza kuyajua ukayaelewa na ukayafanyia kazi, ina maana yataweza kuwasaidia ili msije kuleta changamoto yoyote na kuharibika kwenye mahusiano yenu. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikufundishe ambacho kitaweza kuwasaidia ili kiweze kuondoa changamoto au kiweze kuwajulisha kitu ambacho kinaleta changamoto kwenye yale mahusiano yenu ya ndoa au ya uchumba au yoyote tu yale, ni pale ambapo kila wakati kila mmoja anapambana kuwa sawa na moja kwa moja vipaumbele ni kwa watu wa nje, labda ni kwa wazazi, ni kwa ndugu, ni kwa jamaa, ni kwa marafiki. Kitu hicho kitaleta changamoto kubwa na kuharibu mahusiano. Sasa ufanyeje ndoa inapokuwa imefika level hiyo na unashangaa umepambana kuokoa lakini imeshindikana? Fanya hivi. Cha kwanza, uwazi na ukweli lazima utawale. Uwazi na ukweli lazima utawale. Uwazi na ukweli lazima utawale baina yenu. Nikiwa na maana gani? Lazima uwe tayari kumweka wazi mwenzi wako. Ni masuala ya kiuchumi, ni masuala ya kimipango, ni masuala yoyote yale yanayohusiana na ndoa yenu ili iwe salama. Lazima mambo hayo yawekwe wazi na mipango hiyo iwekwe wazi. Lakini kitu cha pili, upendo na amani lazima vitawale. Upendo na amani lazima vitawale. Sehemu yoyote ambapo hakuna amani, hakuna upendo, hakuna chochote kinachoweza kuendelea baina yenu. Lakini kitu cha tatu, msamaha na kuomba msamaha, kwamba uwe tayari kusamehe, uwe ni mwepesi kusamehe, lakini pia uwe tayari kuomba msamaha. Hicho kitakuwa ni kitu cha msingi kitakachoweza kuwasaidia. Lakini pia chengine, lazima kutojiona wewe ni bora zaidi ya mwenzako. Kutojiona wewe ni bora zaidi ya mwenzako. Kuna watu wapo kwenye mahusiano lakini yeye anajiona ni bora zaidi ya mwenzi wake. Sasa hicho kitu ni kitu hatari kitakachovunja mahusiano. Lakini kitu kingine ambacho hutakiwi kukifanya ni unatakiwa kufanya ni kumshirikisha kwa kila kitu mwenzi wako, ni kumshirikisha kwa kila kitu mwenzi wako. Lakini pia kingine ni mme kujua wajibu wake na mke kujua wajibu wake, kwa sababu mme asipojua wajibu wake kwa mke wake na mke asipojua wajibu wake na mipaka yake kwa mwenzi wake, ina maana kile kitu kitaleta changamoto zaidi. Lakini kitu kingine ni kujitolea bila majuto. Lazima uwe tayari kujitolea kwa mwenzi wako bila majuto. Nikiwa na maana gani? Watu wengi duniani tunapokuwa tupo na wenzi wetu au tupo na wenzetu, tunapofanya kitu, ina maana huwa ni kama tunaona tunapoteza, ni kama vile tunaona tunapoteza thamani. Sasa tunachotakiwa kujifunza ni kuwa tayari kujitoa bila kuchoka kwa mwenzi wako na kumthamini bila kuchoka. Lakini pia mwisho kabisa ni kuwa na hofu na Mungu. Ukiwa na hofu na Mungu, ina maana masuala ya fedha hayatoweza kuharibu ndoa yako. Masuala ya maono yatakuwa ni maono yenye kusudi la Mungu ambayo yataweza kujenga mahusiano yenu. Lakini pia mtajifunza namna ya kuweka mipaka. Mtajifunza namna ya kuweka mipaka sahihi kwenye mahusiano yenu ili msije mkavunja yale mahusiano. Lakini mwisho kabisa ni kujua namna ya kuweka mipaka. Namna ya kuweka mipaka kwamba kujua nikifanya hichi, ya maana kwa mwenzi wangu kitakuwa sio sawa, nikifanya hiki kwa mwenzi wangu hakitoleta thamani. Kwa hiyo tukiweza kujifunza hayo, ina maana kama wanandoa, kama watu ambao tupo kwenye mahusiano na tunataka tudumu, tunataka tuishi kwa amani, tunataka tulete maisha ya mafanikio kwenye mahusiano yetu, itawezekana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, ndoa yako imefikia kipindi cha kuchacha, imeanza kutoa harufu mbaya, mwelekeo haupo, taraka imeanza kuchukua hatamu, vita imeanza kuwa kubwa, mama mkwe na baba mkwe wanaingilia kati, Ni madada, mawifi na wao wanachangia, marafiki, majirani wanaelekea kuvunja ndoa yako. Ni nini kinaendelea? Tutakusaidia. Je, ni mtu mwenye maumivu? Yataisha, changamoto zitaisha. We love you. God bless you. Thank you for